Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Oh. Asante sana kwa washikaji na wadau wa Youth Around the World YATE, charity organization hii ambayo inasaidia watu. Unaweza ukafollow katika Instagram yao Youth Around the World au underscore YATE alafu underscore unakutana nayo pale, ikiweka harakati mbalimbali za kusaidia watu, lakini na kusema mitazamo juu ya mambo ambayo yanaendelea. Wamepiga kabisa na wanapinga pia kile ambacho kinaendelea kule Marekani, ubaguzi wa rangi. Tunaye mdau mwingine na sasa leo ndo tutapata masomo fulani hivi. Anaitwa Sheikh Sharif Majini. Sheikh Sharif Majini, unajulikana sana kwa utabiri wa ndoto, lakini vile vile mambo ya nyota haya na mapambano dhidi ya majini. Una visa vingi sana bila shaka ambavyo unakutana navyo labda usiku wa manane. Maana sio usiku wa manane, usiku wa manane unaweza kukutana nayo majini shehe kweli haya. Hem, tuanzie hapo kwanza kabla hatujagusa ile kwa kufahamu kabisa ile kwa undani. Karibu sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa jibu lako, ukiwa dhaifu unaweza ukakutana nao, lakini ukiwa kamili unaepukana nao mbali. Naam.
Hakufuati kwa sababu unawafukuza na unaonekana wewe ndo mtaalamu wa watu ambao wanakutana nayo.
Kukufuata lazima kufuate, kwa sababu saa nyingine unaweza ukapata majaribu ya majini, ukapata majaribu ya wachawi, ukapata majaribu hata ya kuwekewa mitego. Kwa hiyo vitu kama hivyo mara nyingi vinakuwepo, na majini wako wazuri na wabaya, kama vile Mwenyezi Mungu alivyotuumba wanadamu kwa ajili ya kumwabudu na kumshukuru. Lakini wapo ambao aba wastakbar, wako ambao wamekataa na wakakadhibisha na wakawa miongoni mwa wale ambao wanamshirikisha Mungu na kufanya vitu vibaya kwa wanadamu wenzao. Kwa hiyo wako majini ambao ni wazuri, hawafanyi baya kwa wanadamu, wao wamekaa katika himaya zao, na wako majini ambao ni wabaya, ambao kazi yao ni kufanya vitu vibaya kwa kudhuru watu, kwa kutumwa, kwa kufanya vitu vibaya. Kwa hivyo inategemea sasa wewe mwanadamu, kama ni mtu wa Mungu na una hofu ya Mungu, basi kuna uwezekano mkubwa wa kuepukana na hivyo vitu kwa asilimia kubwa zaidi. Naam.
Ni mtu wa namna gani ambaye anaweza kapata hayo majaribu hayo ya majini wabaya? Ni yule mwenye hofu sana ama hata yule ambaye hana hofu lakini ameshangaa tu yeye amemwambia bwana wewe una jini wewe, jini Subian, jini sijui nani, afai, uende kwa Sheikh Sharif Majini akapambane nalo.
Majini au mapepo wako aina kwanza kama tatu au nne. Wako ambao tunaishi nao katika majumba, wako ambao wanatambaa katika ardhi, wako ambao wanapaa katika upepo, wako ambao wanaishi majini. Inawezekana wewe ukaenda katika bahari kuogelea, alafu ule wakati wa magharibi jua limezama, bado uko ndani ya bahari unaogelea. Kuna asilimia kubwa kukutana nao. Ndio maana serikali yetu tukufu kupitia jeshi tukufu la polisi, inapofika wakati wa jioni watu wanafukuzwa wasikae katika fukwe.
Kumbe pia inasaidia ile kusaidia
Inasaidia sana, ila watu wengi hawajui, kwa sababu wao sasa wanarejea katika majumba yao, alafu wanakukuta wewe unaogelea, lazima ukutane nao.
Kibwengo tunamhesabu naye ni jini.
Kibwengo ni mfumo tu wa shetani, ni baadhi ya viumbe ambao wako kama vile tofauti tofauti, wako duniani, wako sehemu mbalimbali, unaweza kuwaona. Lakini saa nyingine kibwengo anaweza akatokana na msongo wa mawazo, mtu akaona kama kitu kimepita tu kivuli, alafu akachukua hofu.
Kibwengo.
Ni mambo ya zamani sana alikuwa pa mitawala hayo kipindi hicho. Watu walikuwa wakitishana, oh kibwengo, nimeona kibwengo, kumbe mtu hofu tu. Au saa nyingine kamuona mwanadamu mwenzie kapita, lakini kamuona kwa sura tofauti. Unajua ganga na mimi naweza nikawa na kuangalia wewe, lakini mwingine akakuangalia kwa sura tofauti, mwingine akakuangalia kwa sura nzuri. Binadamu tuko hivyo.
Kwa hiyo mwingine mimi anaweza kaniona ng'ombe tu yani, akaona sura ya ng'ombe tu.
Ya, naam, hiyo kitu ipo.
Astaghfirullah.
Hata watu wakipita katika masoko Kariakoo, maeneo mbalimbali ya masokoni, ndo kwenye vituko vingi sana hivyo. Kunakuwa na vituko vingi sana. Kwa hivyo mwanadamu ambaye anadumu katika hofu ya Mungu, kukumbwa na viumbe wabaya ni nadra sana. Ila ambaye hana hofu ya Mungu, kukumbwa na viumbe wabaya ni kitu cha kawaida.
Sasa hapo hapo kwenye hofu na kutokuwa na hofu, mbona wanasema jini ama shetani haendi kwa muuni?
Nani kasema shetani haendi kwa muuni?
Na huyo muuni yeye kila siku ndo anavuta bangi nini, lakini wewe ambaye una hofu ya Mungu, pengine ndo Mungu aweza kukupa jaribu.
Mimi nishaletiwa sana mpaka mateja ambao wanapandisha na wana majini. Tena teja ni oya, huyu jini teja. Yaani kapandisha kabisa, nishaletewa.
Mama yangu jini teja.
Tena wa kila namna kabisa.
Sasa ni majini bwana.
Nakwambia wallahi kabisa kabisa.
Jini anafanyaje?
Tena jini kabla ya kupanda linakwambia hebu niletee bia.
Oya.
Wako bwana, au sio bwana Dr. Chidi msaidizi wangu yupo. Wengi tu.
Dr. Chidi hao una msaidizi wako hapo Dr. Chidi. Hebu mpige kamera moja hivi Chris, Dr. Chidi hapo onekana kidogo msaidizi wa Sheikh Sharif Majini. Dr. Chidi, teja alishawahi kutokea kwa mbele, hoya lete bia kwanza gani?
Mm.
Dr. Chidi kapiga mstari.
Kwa hiyo kuna mwingine mpaka apande anakwambia bwana mimi niletee sigara. Anapandisha. Lakini wapo pia hata baadhi ya wale wataalamu ambao waganga wanatumia majini ya kupanda. Apandi jini mpaka anakwambia kwamba niletee kitu fulani, mwingine mpaka niletee tende, niletee halwa, mwingine anakunywa bia, mimi nishawahi kuwaona.
Nayapandisha.
Kwa hivyo kuku.
Kuku.
Kwa hivyo naweza nikasema kwamba jini huwa achagui. Hata mtu ambaye anaswali swala tano ana sijida na anaweza pia akamvaa, kwa sababu wale ni viumbe kama viumbe wengine.
Sawa. Sasa tunakuita mtaalamu, mwalimu ama ni nani? Ama ni mganga?
Mimi niite shekhe.
Maanake kuna wengine wanasema sasa Sheikh Sharif Majini alafu na majini, huo si uganga huo?
Mimi nimepitiliza huko kote yani. Kwenye uganga nishapita, kwenye udokta nishapita. Umeona bwana, yani mimi yani mganga kwani ni nani?
Kwa hiyo uliwahi kuwa mganga?
Tafsiri ya mganga ni nini? Tafsiri ya mganga,
Mganga kienyeji, yani zile za mashetani shetani zile.
mganga wa kienyeji situnguli bwana, mimi sipo huko. Japo kwamba nimetoka katika asili hiyo kwetu Tanga Handeni, kila baada ya nyumba moja ya pili ujue tu chuma kabisa kwenye nondo kabisa kwa msisi, ukiingia huko naambia watu wanageuzwa nyani.
Kumbe chuma kutoka Tanga kwa msisi. Kwa msisi. Kwa hiyo watu wakuogope, yani sio kuchezea chezea.
Mimi uniogope kwa nini bwana? Mimi mtu mzuri tu kabisa. Mimi namhofu Mwenyezi Mungu, an akhafu Allah, inni akhafu Allah. Mimi namhofia Mwenyezi Mungu. Na kwa kumhofia Mwenyezi Mungu ndio maana ukija nyumbani kwangu ukuti tunguli, ukuti talasimu, mi wala pete sina katika vidole vyangu. Yaani nipo kama nilivyo.
Unaweza ukatafsiri pete.
Lakini akija mtu namkuta.
Pete kwani inakuwa ni ina ubaya saa nyingine?
Hapana, pete haina ubaya. Pete ni nzuri sana kwa sababu pete inaendana na nyota ya mtu. Lile jiwe ambalo unaona liko ndani ya pete.
Sasa kabla tujaendelea Sheikh Sharif Majini, kuna ngoja kwanza bwana Sheikh Sharif Majini, tunaandikia vipi? Mate na wino upo? Tafsiri pete hii ya msanii Wolper huyu hapa. Alivishwa pete huyu kwa siku mbili tu pete pale, watu wakajua kuna ndoa nini, lakini ndoa haikufanyika ndoa. Yaani mtu kavishwa pete, watu wakafikiria bwana hapa pana harusi nini. Huyu msanii wa maigizo na huyu bwana mdogo huyu anaitwa Chidi Designer sijui kamvisha, ilikuwa habari ya mjini shehe. Lakini baada ya siku mbili tu nasikia pete ikavuliwa, wakaachana. Hii pete kwa tafsiri ina maana hii pete ilikuwa haipendi ndoa hii, eh?
Hiyo pete inategemea, kwa sababu pete inategemea kito cha jiwe la hiyo pete. Je, inaendana na jina lake huyo Wolper au huyo Chidi, kwamba tarehe aliozaliwa na mwezi aliozaliwa. Kwa sababu pete ili uivae ina mambo mawili. Unaweza ukavaa pete inayoendana na jina lako na unaweza ukavaa pete inayoendana na tarehe yako ya kuzaliwa pamoja na mwezi.
Kwa hiyo vikiendana.
Kwa hiyo inawezekana akawa amemvalisha pete ya kutalakiana, kwa hiyo ikawa ndo forever.
Kwa hiyo Wolper kapiga pete kutalikiana, inawezekana.
Inawezekana kwa ikawa pete imeondoka hiyo moja kwa moja, imemuondoa kabisa, imemtia nuksi, hasadi, kijicho.
Kwa hiyo inabidi Wolper aje asafishwe kidole.
Aenda kakoge tu maji ya bahari insha Allah, wala hayana gharama, wala una tabu ya kwenda kwa Sharif Majini.
Kwa hiyo anaweza kaogelea tu mwenyewe.
Wewe nenda kaogelee, piga mbizi, nuia yale nuia kabisa kwamba nanuia kutoa nuksi na hasadi na kijicho, kwa sababu alainu haku, kijicho kinaua.
Lakini sio kwenye yale inabidi aende baharini.
Alafu mmevalishana pete, mamia ya watu wanawaona live.
Kijicho.
Kwa hiyo kuna wengine pale wanawapiga kijicho. Kijicho hiki unaona sio kijicho kile kama jicho, jicho tu peke yake kijicho kinamuua mtu, na Mtume amesema alainu haku, kijicho kinaua. Na wengi watu hawajui, na kijicho kinawaua watu siku ya uchumba, kinaua kijicho mtu anapokuwa na mimba, hata anapojifungua. Inatakiwa pia tujifiche baadhi ya mambo.
Ndio maana watu wanajificha, hata mimba zao watu wanajificha ujauzito.
Naam, lakini sasa hivi imekuwa fashion, mtu anavaa tumbo lake liko wazi analionyesha dunia nzima walione.
Tena anapiga picha ya Instagram.
Matokeo yake ndio mtoto sasa unapomzaa unambemenda akili, sio kumbemenda maungo, unambemenda akili na ufahamu na uelewa wa nyota yake, unaanza kumharibu yule mtoto.
Elimu hiyo umepata wapi? Ya utaalamu wako
Elimu hii mimi elimu hii nimepata katika mazingira mawili. Kwanza nilipokuwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo, nilikaa miaka miwili huko.
uliishi huko?
Nilipomaliza tu hapa shule nikawa nimepata bahati ya kwenda Kongo kipindi cha mzee Laurent Desire Kabila. Sasa nilipokaa pale Kongo nilikuwa sehemu moja wanaita Avenue Kinshasa. Nilikuwa nimekaa na Wasenegali pamoja na Wamalieni pamoja na Wanigeria pamoja na watu wa hii nchi ambayo ili rais wake Yahya Jammeh, inaitwaje kwa Yahya Jammeh kule, ambayo Yahya Jammeh alikuwa ni rais pamoja na raia wa nchi ile. Kwa hiyo wale mara nyingi wakati wa magharibi ikawa tukimaliza mambo yetu wakawa wananifundisha. Sasa kukawa na tabibu mkubwa ambaye ni mtaalamu sana wa dua. Kwa akawa ananipa zile njia, dua mtu akiwa na shida, dua mtu akiwa na matatizo, dua mtu akiwa na kifungo, dua mtu akitaka kupandisha nyota. Kwa hiyo nikawa na mimi ule ufahamu na ushika moja kwa moja. Kwa hiyo alhamdulillah rabbil alamin, baada ya pale na mimi nikatoka nikaenda baadhi ya nchi, umeona bwana, za Kiarabu, nikawa nimepita kule. Kwa hivyo elimu ya tiba hata wewe ukiitaka hapo Gangana utaipata tu, wala haina tabu wala haina kazi. Inategemea kwa hiyo na wewe mwenyewe ni jinsi gani kichwa chako kiko kizuri.
Ya haijame Gambia hiyo.
Gambia. Kwa hiyo nilipita mpaka huko kwa raia wa Gambia, Mali, Gambia na Senegal. Kwa asilimia kubwa sana wamechangia kwa sababu nimekaa nao miaka miwili, alhamdulillah.
Ukarudi nyumbani ukaanza shughuli zako sasa moja kwa moja ukawa
Nikarudi nyumbani, nikapata safari, nikaenda zangu Dubai, nikaenda China, nikaenda Bangkok. Kwa nikawa sasa mimi napiga kimataifa zaidi. Kwa nilivyopiga kimataifa nikarudi. Niliporudi nikaweka makazi Zanzibar. Zanzibar pale nikafungua kituo kikubwa sana Kariakoo. Yaani kwa siku walikuwa wanakuja zaidi ya watu 1000. Kwa nikawa ni
wenye shida gani watu 1000?
watu 1000 si
Chris, kamera ina rekodi. Okay.
watu 1000 si watu wenye matatizo bana. Mtu amekaa usiku ndoto mbaya naota zinapitiliza, jini mahaba anatesa watu ulimwengu mzima.
Matatizo gani sana sana unakutana nayo?
Huyo ndo anamekuwa akiwatesa watu. Mtu kila siku anaota anafanya tendo la ndoa wakati mtu una mke. Kwa hiyo unakuta mtu hamu ya mke wako haipo, wewe unakuwa unamwaza jini mahaba. Kijana anakuwa na mahaba, hataki kuoa, ukimwambia kuoa anakuambia bado nipo nipo kwanza.
Mimi sina jini baba mzee baba.
Kama hujaoa ujitahidi uoe kwa sababu umri tayari.
Aya, baba yangu wewe.
Umeona?
Inshallah
Kwa hiyo vitu kama hivi mtu anapokuja unamfanyia visomo vinaitwa rukia. Unamfanyia visomo, umeona bwana, akishafanyiwa visomo maana yake yule mtu anaanza anapata usingizi mzuri, kwa sababu usiku tumeambiwa tulale tustarehe. Ukiamka qumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattil alqur'ana tartila. Kwetu sisi Waislamu, unaamka usiku unamuomba Mungu, kwa sababu Mungu anauliza nani mwenye shida nimtatulie shida yake, nani mwenye dhiki nimuondoshee dhiki zake.
Dhiki yako.
Kwa hivyo kuna muda kidogo wa kulala na kuna muda kidogo wa kuamka usiku wa kuongea na muumba wako ambaye ni Mungu. Unatakiwa uongee naye, umwambie shida zako, kwa sababu ndiye ambaye tunamtegemea na ndo amebeba rasilimali ya uhai wetu. Lakini kuna mtu anafanya biashara, biashara zake haziendi, zinakuwa ngumu, chuma uleti wanamchezea. Chuma uleti ni mtu ambaye ana vice versa. Ukimpa change, maana yake wewe unamzidishia zile change unazompa.
Na hiyo ipo kabisa hiyo.
Hiyo ipo, wala haiepukiki. Hawa ni viumbe ambao wapo kama viumbe wengine wote duniani. Kwa hiyo chuma ulete, wala mtu asije akakwambia kwamba chuma ulete hawapo. Unamkuta mtu anashinda na msuli tu, lakini ana mahesabu, ana viumbe wake. Kuna panya, kuna paka, kuna binadamu.
Huyo kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Lopa huyo, nafikiri ndio tabia yake. Ametulia tu hivi.
Hapana, wengine wana kazi zao wanafanya, wengine sio na miradi bwana, wana majumba yao. Mimi nazungumzia wale ambao magwiji hawataki kufanya kazi, na unamkuta mtu amekaa kazi afanye kutwa toka asubuhi kaamka anacheza draft.
Lakini yuko safi.
Hivi kweli binadamu kweli, kwa serikali yetu hii ya leo hapa kazi, unaamka unaenda kukaa kwenye draft toka asubuhi mpaka jioni.
Na wewe hao unamalizana nao hawa.
Mimi ninamalizana nao kabisa, yani nakata kabisa, sibakishi chochote.
Katika huduma zako unatoa huduma gani na huduma gani zaidi? Sheikh Sharif Majini.
Katika huduma zangu ambazo kwanza kabisa najivunia, kama una dada yako ameolewa katika maisha yake hajawahi kupata mimba, basi mlete kwa asilimia kubwa, mlete.
Kweli?
Kwa hiyo kwa sababu rafiki yangu swaiba wangu, mimi nitampa ofa.
Bure kabisa.
Nakupa miezi miwili kwa uwezo wa Allah. Lakini mwanaume awe rijali na asiwe na matatizo, alete vipimo vyote vya daktari kwamba huyu hana matatizo.
Inawezekana kweli pana tatizo hapo.
Kwa uwezo wake Allah, hilo jambo la kwanza, atakaa vizuri na atapata faraja ya uzazi.
Wewe unampa matibabu gani? Maana kuna watu wengine wa tiba wenyewe wanasema kama wanaweza kumaliza wenyewe sasa.
Matibabu matatu tu. Huyo anayemaliza mwenyewe atakuwa jui miko ya tiba na atakuwa na matatizo. Kwa sababu mimi nina mwaka zaidi ya 20 sasa sijawahi kupata kesi hata moja, na naenda vizuri kwa sababu nafuata yale maadili yanayostahili katika kazi. Tiba ya kwanza ni imani yangu na kusomea. Ninapokusomea na wewe unapokuwa na imani, maana yake inaingia kabisa katika body structure yako ile tiba. Tiba ya pili nakupa tiba ya mafuta maalumu ya Siti Msharifu.
Tiba ya tatu, nakupa magome maalum ambayo ni mujarabu. Magome hayo yamesifiwa.
Ukipiga hayo zaidi ya Alkasus.
Ukipiga hayo magome, Alkasusi sasa si mambo mengine. Unajua alkasusi watu wanaipaisha tu. Kuna zaidi ya alkasusi. Au unasemaje Dr. Chinga? Kuna zaidi ya alkasusi. Kuna zaidi ya alkasusi.
Hiyo ndio tupiga kelele kwa Sheikh Sharif Majini hiyo.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Umeona bwana?
Hatari. Sasa mbona wateja wako wengi ni wanawake? Wanawake ndio wanakutana na masahiba hayo sana eh?
Na mimi ndo nawapenda sana wanawake.
Ya majini ni.
Mimi akija mwanamke nafurahi, akija mwanaume najua atanipotezea muda. Kwa nini siwe mwazi?
Sasa mwanaume kama ana jini inakuwaje?
Mimi nakuwa mwazi. Na itafikia stage huko ninakoenda, tiba zangu zote nitatoa kwa wanawake tu.
Kwa nini sasa unajua kama wanaume wana majini nao wana shida?
Kwanza tuwahurumie, kwa sababu kwanza inatakiwa tuwahurumie. Watu ambao wanakuwa na imani zaidi ni kina mama. Na kina mama ndio wenye mateso makubwa. Katika ndoa baina ya mke na mume, anayeteseka kuhusu swala la uzazi ni mwanamke. Anayesemwa na mawifi na mama mkwe na mama mkwe ni mwanamke. Hasemwi mwanaume. Ataambiwa kazi yake yeye kuchuma tu, kula tu, anashiba tu, lakini atuletei matunda. Na ndio maana siku ukimkuta yule ndio maana yule mwanamke siku akiachika akienda kuolewa na mtu ambaye kapata alkasusi nzuri akampa uzazi, huyu mtoto huyu anaanza kupata aibu huko.
Watu taka mjukuu hata mate atemi. Rijal.
Kumbe unakuta tatizo lilikuwa la mwanaume.
Wewe unafikiri matatizo haya ya watu kutokuzaa ni nini sana sana?
Matatizo ya watu kutokuzaa ni mambo mawili. Kwanza inatokana na mfumo wa kibinadamu ambao mtu amezaliwa. Yuko ambaye kazaliwa katika mfumo wa kuwa ni tasa, na yuko ambaye katika mfumo wake unacheleweshwa katika kibofu chake cha uzazi. Ile mirija ya uzazi imekamatwa na kiumbe ambaye anaitwa Subiani. Sasa Subiani, Subiani ni jini au tunaweza tukamwita Ummu Mulda, ambaye kazi yake yeye mwanamke akitunga mimba anakunywa ile damu.
Subia naye ni jini.
Sasa wengi wanakuwa hawafahamu. Na mwanamke ambaye hazai ni yule ambaye anaanza ndoto za kuota ananyonyesha, anaota anafanya tendo la jimai, anaota anavalishwa pete, anaota anaingiliwa au anaingiliwa na watu zaidi kadha wa kadha. Na mwanamke huyu akifanya tendo lile au mwanaume anasikia raha kuliko anapokuwa kwa mume wake, hasira anapomuona mume wake. Na mwanaume saa nyingine akifanya tendo la jimai na mkewe, nguvu na hisia zinapotea. Sasa mwanamke kama huyu kushika mimba ni tabu, kwa sababu haya majini yametawala katika mfumo wa kizazi na mwili wake.
Sawa, mwanaume atakusumbua vipi?
Ndio.
Wewe ukapenda sana wanawake kuwatibia wanawake.
Mi kwanza mazingira yangu tu na mapenzi yangu napenda kumtibia mwanamke zaidi kuliko mwanaume. Kwa sababu mwanaume utakapokuja wewe ganga na utakuwa na maswali mengi sana na utanisumbua. Lakini mwanamke akija atakuwa na maswali machache, kwa sababu Mungu kawaumba kwa huruma. Na ndio maana hata kwangu ukija siku utakuta wanawake ni wengi mno kuliko wanaume. Alafu mwanamke ni mwelewa na ana imani, lakini mwanaume unaweza ukampa tiba alafu asiwe na imani. Mimi naweza nikakusomea ganga na labda kama wewe Muislamu qul huwallahu tu, lakini ukaidharau hiyo qul huwallahu, huyu shehe kweli mimi kaniona sina maana mpaka nisomee qul huwallahu. Ndio Qur'ani sasa.
Wallahu.
Lakini mwanamke unaweza ukamsomea hata bismillah 100 na ukamwambia simama nenda, akamshukuru Mungu akasema alhamdulillah.
Tatizo linaondoka.
Na Mungu anasema la in shakartu la azidanakum, mkishukuru na kuzidishia. Kile kitendo cha kumshukuru Mungu tu, Mungu anakuzidishia. Kwa hilo lakini pili, aljannatu tahta aqdamil ummahati, pepo ziko chini ya nyayo za mama zetu. Kwa hiyo kina mama zaidi, unapomtibia mwanamama mmoja ujue anaenda kuzalisha familia 1000.
Leo tunapata nondo, elimu na nondo hapa kutoka kwa Sheikh Sharif Majini. Yeye ni mtaalamu wa kupambana na hayo mambo, lakini ni mtaalamu wa ndoto vile vile. Kuna mfanyakazi mwenzetu anaitwa, sitaki kumtaja, alisema muulize ukimuona, maki nilimwambia nakuwa naye, kama umeota unapigana na adui ambaye alikuwa anampiga mzazi wako, ndoto hiyo ina maana gani?
Ukiota unapigana na adui ambaye ulikuwa anampiga mzazi wako, maana yake mapambano aliyokuwa akimfanyia mzazi wako yanahamia kwako.
Anampiga mzazi wako.
Kama ni hasadi, kama ni fitna, kama ni uchawi aliyokuwa akimfanyia mzazi wako, yale mapambano sasa yanahamia kwako.
Ukiota mzee unachezea hela, ukiamka asubuhi una hata 100.
Ukiota unachezea hela, unaamka asubuhi una 100, bado endeleza jitihada zako, mafanikio bado yako jirani.
Kwa hiyo ina maana kana hela zitakuja.
Pambana zaidi.
Umesema wewe ni kutoka Tanga eh?
Mimi kutoka Tanga, Handeni.
Ni mtu andeni ni Mzigua kwa hiyo.
Mimi Mzigua kabisa, tena asili, sio wa mbali wala sio wa kupita.
Ni muda gani umeanza kutengeneza ndevu zako hizo?
Swali zuri. Sasa hivi huu sasa ni mwaka wa 6.
Hizo zinapakwa rangi gani?
Hizi huwa nachanganya, huwa napenda niweke wazi, nawekaga bleach alafu naweka na hina.
Mtu mwingine anaweza kasema mbona shehe huyu anakuja kunitibia na ndevu hizi kaziweka rangi, akahisi kwamba mbona kuna shida.
Sasa kwani zina nini hizi? Mbona ziko safi na maji zinaingia tu. Pengine kubuli yenyewe ndio inatoka kwenye ndevu hizi.
Nina picha mbili hapa, napata changamoto kidogo ya kamera. Zote uliziposti wewe hizo. Moja hapo ya sielewi kwa nini unaposti picha ambazo hazina caption saa nyingine. Sijui utaanza na ipi hapo.
Ipi yani kwa sijaelewa.
Hiyo uliposti wewe hiyo.
Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja Gangana. Hii ni ukurasa wangu au umetoka kwenye ukurasa wa mtu mwingine?
Kwenye ukurasa wako huo, Sheikh Sharif Majini.
Hizi picha za miaka mingi sana. Hii toka Julai 2015 bwana.
Hebu inaenda nawe.
Wewe unazileta picha za leo bwana. 2015 si miaka hiyo bwana.
Hiyo ilikuwa na maana gani zito na membe?
Hii si kipindi hicho bwana, furaha tu nilikuwa nimewaposti, lakini ni zamani sana, tarehe 2 Julai 2015 Gangana.
Hiyo ilikuwa na maana yako unajua.
Unaniuliza mimi leo bwana.
Na hiyo hapo ya Alikiba hiyo.
Alikiba, mimi ni mpenzi wa Alikiba. Napenda sana miziki yake. Kwa nilimpenda, nikaipenda na picha tai nzuri, na hii nayo ni Mei 22, 2015. Ni zamani sana.
Aliwahi kuja huyo kwako kupata huduma?
Hajawahi kuja. Huyu mara ya mwisho nilikutana naye Uwanja wa Taifa. Tulikuwa tumekaa pale VIP A C B, tulikaa pamoja tukapiga picha. Kwa
Wasanii huwa wanakuja kutaka nyota za mvuto nini, lakini wanakuja.
siwezi kuwataja mimi wasanii wengi, marafiki zangu wengi sana, marafiki zangu wakubwa wa kila namna.
Lakini wanakuja.
Siwezi kusema wanakuja au hawaji, hiyo ni siri yao.
Unawapigia dua kidogo na nyota zinakuwa kubwa, na ndo hawa waliosikika kuliko wengine.
Dua mtu yote, kwa sababu sio wasanii tu. Mimi napenda zaidi underground kuliko hao wenye majina.
Na ushawahi kutoa underground, apita kwako na akatoka.
Wengi mno, wengi mno katika mikono yangu, tena mpaka na fedha anawapa. Sasa mimi napenda mtu anayejitahidi, mtu anayefanya kazi nampenda.
Na sasa hivi wapo kwenye ramani.
Wako kwenye ramani, vyuma vingi tu vinakuja, kwa sababu mziki ni furaha ya dunia. Waache watu wafurahi.
Kuna wasanii huwa wanavaa vaa zile pete, wanasema hizo pete zina bahati sijui nini. Ni kweli zile pete zao hizo? Mimi nilikuwa na pete sana.
Inategemea sasa wataalamu wao ambao wamewaambia, kwa sababu kila mmoja ana mtaalamu wake. Lakini wasijivalie tu mapete ili mradi, kwa sababu kuna mapete mengine yanatia nuksi na kuna mapete mengine yanaleta kheri.
Umesema kuna majini wazuri na majini wabaya. Watu wanaogopa neno jini.
Wazuri na wabaya.
Wazuri ni wapi hao?
Wazuri ni wale jamii ya mahudami ambao kina Mahfarkushi, kina Azra Laiji, kina Amlon na wengineo, ambao wao unaweza ukawatuma wakakusaidia kazi.
Ambao wana nini?
Umeona bwana, kwa sababu majini walikuwa wakifanya kazi na Nabii Suleimani enzi hizo, wakifanya kazi ngumu, kupasua miamba na nini, umeona bwana, kuchimba madhahabu na mengineo. Lakini majini wabaya ndio wale wanaokufunga sasa, wanatumwa bwana, nenda kamvunje kiuno ganga na Mungu aepushe mbali.
Shehe, usinitolee mfano sana mimi.
Unaona? Sasa basi nasema nenda kamvunje Sharifu Majini. Kwa hiyo unashindwa kuingia ofisini.
Ikawa shida.
Sasa wale ni wabaya, lakini wazuri ni wale ambao hawana tabu, wanakupa kinga.
Nimeona pia kwenye Insta yako kuna za hivi karibuni watu ni wengi sana. Saa nyingine unaenda kutoa mahubiri kama labda kanisani vile inavyokuwa nini, wengine wanaanguka huko nini.
Mimi nafanya mahubiri kwa sababu nishawahi kufanya mkutano mkubwa sana, nimevunja rekodi Diamond Jubilee Hall, kina mama zaidi ya 10,000. Diamond, watu wakikaa kwenye viti wanaingia watu 5,000. Mimi nilitoa viti vyote na mkutano nimeanza asubuhi saa 12 nimemaliza saa 1. Ukiingia katika Instagram yangu utaona zaidi ya watu 10,000.
Niliona ile.
Hakuna sehemu hata ya kutema mate.
Na uliangusha watu, walianguka.
Nimeangusha watu zaidi ya 2,000, si ndio chini? Zaidi ya watu 2,000.
Wote wana matatizo.
Wote wana matatizo, na mkutano kama huo unakuja wa kihistoria utavunja rekodi.
Viongozi ama watu kama nyinyi mmekuwa saa nyingine mnatumika kama utabiri hivi nini. Ni mengi yamefanyika na serikali sasa hivi. Yapi maono yako kwenye uchaguzi ujao? Na unasemaje serikali ambayo inaondoka sasa?
Maoni yangu kwenye uchaguzi ujao, kwanza nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alete kheri kwa maendeleo ambayo tumeyapata Tanzania na maendeleo makubwa ambayo yanaonekana. Mimi ni sharifu wa wote, lakini mimi nampenda sana JPM, Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Na kwa maono ya haraka ndo rais ambaye atavunja rekodi ya kula za wananchi. Kwanza kwa maendeleo aliyoyafanyia taifa, lakini pili katika kipindi hiki cha corona ambacho umesahau, amekuwa karibu zaidi na Watanzania. Mimi mara ya mwisho nimekuona wewe msikitini umevaa barakoa, lakini leo nakuona hata barakoa ona.
Barakoa.
Sisi wote hatuna barakoa, tuna hofu, tuna tahadhari, lakini kwa sababu tunaishi kwa matumaini na kumwamini Mungu. Unajua ukimwamini Mungu mbele, jambo lolote we haliwezi kukukumba. Kwa hivyo Watanzania tungewekwa lockdown Mimi nina imani leo nisingefika hapa. Wenzetu nchi zilizotuzunguka mpaka leo wako ndani, wengine mpaka chakula hawana, lakini mimi na wewe Gangana tunatoka, watoto wetu wanashiba hata kwa kidogo kinachopatikana. Lakini kwa sababu ya amiri jeshi mkuu ambaye ana uwezo hata leo kusema kwamba jamani, sasa laleni ndani wiki nzima, lakini katuachia Watanzania tunahangaika. Mimi binafsi nasema kwamba Watanzania wenzangu tusipoteze, sifanyi kampeni, lakini tusipoteze hii nafasi ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, tumpe tena ili atumalizie yale ambayo yaliyobakia. Na rais huyu ameleta umoja mkubwa sana kwa Watanzania. Leo hamna mtu anayetamba, wote tuko sawa.
Sawa. Sawa. Nimekubali. Pia mnatumika sana kuwasaidia wanawake hao kwenye mambo ya kwenye kuvuta wapenzi wao, mambo ya malimbwata nini nini. Unahusika?
Mimi limbwata sitengenezi, ila mtu ambaye amekimbiwa na mpenzi wake namtengenezea haraka, kwa sababu anahitaji huyu matumaini. Kwa sababu kama akienda kudanga si ni dhambi hiyo? Sasa si bora
Shehe, unajua ni kudanga.
kudanga si jambo lipo, lakini kama mtu anatulia na mmoja, kwa nini wengi tu tena hao hawana kifani.
Wadangaji wanakuja kwako. Aya.
Si maisha bwana magumu. Sasa kwa nini mtu kisikia kama mtu anadanga si ni hatari sana bwana? Hiyo ni hatari sana mzee Gangana. Kwa hiyo mtu anayekuja ambaye ana mpenzi wake kamkimbia, aje miguu juu mkono nje, tutamsaidia, kwa sababu ile inaitwa, ndo wale wataalamu wanapigaga wanasemaga baba wangekewa, mama wangekewa, sultani mpendwa bara mpaka pwani, nami Fatuma binti Abdalla nipendwe pwani mpaka bara. Sasa mtu kama anapenda, anataka apendwe na mwanaume, mwache apendwe ili maisha yaende, kuliko kwenda kudanga.
Ile wanasema sawa, al-Islam nadhifu fa innahu yadkhulu al-jannat illa an-nadhif.
Fatanadhafu fa innahu la yadkhulul janna illa nadhifun. Naam.
Naam, sasa ndio muonekano wako huo ama usafi wa roho tunasema.
Mimi ni usafi wa mavazi na usafi wa roho. Kila ukikutana na mimi basi ujue mimi ni mambo bam bam.
Na unanukia nukia fulani.
Alhamdulillah. Kabisa kabisa.
Unaweza ukatafsiri hii picha Mayweather uliposti ameweka mahela mahela yake. Hivi vitendo hivi vinasemaje?
Mayweather aliposti pesa ni jambo zuri kwa sababu ndo furaha ya dunia hiyo. Na duniani tunapita maisha ya dunia kama alivyosema mzee wangu Ali Hassan Mwinyi kwamba hakuna cha laana shekhe.
Wengine wanaweza kusema hii ni laana tu, mambo gani haya?
Kwa nini useme laana wakati hiyo dunia maisha yenyewe mafupi haya? Sasa usipoonyesha hapo tutaenda kuonyesha wapi? Kaburini. Tunapita, mwache aonyeshe ili wengine wapate jitihada wapate jitihada kuzitafuta hizo tena za halali.
Umeipata hii fresh.
Mayweather kapigana, kapigwa ngumi, umeona mpaka Mohamed Ali akili ziliruka mwisho kwa sababu ya pesa. Sasa na huyo mwache azitumie.
Wewe usingekuwa ustazi mtaalamu wa hizi mambo nini, ungekuwa mwanamichezo labda ungekuwa mwanamichezo gani?
Mimi bwana, kama ningekuwa mwana michezo kwa kweli, michezo ambayo labda sana ningeipenda, ningependa labda michezo ya kuogelea tu basi.
Wewe unapenda kupigana na majini kwenye maji wewe.
Kwenye maji.
Majini kwenye maji wewe ndio unapenda sana sana.
Kuna jina anaitwa Khubuthi. Huyo Khubuthi kuna jina anaitwa Khawas, ndo jini wa baharini. Anaitwa Khawas. Usiogope kutaja hilo jina.
Una wake wangapi?
Mimi bwana nina mke mmoja, alhamdulillah, mashallah.
Una mpango wa suna hilo.
Sina mpango wa kuongeza kwa sababu huyu nilikuwa naye anatosheleza mazingira.
Sawa, muda umekwenda kweli kweli. Naomba nikupe zoezi moja hapa. Nichoree kitu chochote kilichokujia kichwani mwako hapo. Kwa sekunde kadhaa tu. Kitu chochote kinachokujia chora hapo sha, tuone utaalamu wako hapo.
Sasa
Chochote kilichokujia, ukijifanya unanichora mimi utapoteza muda.
chochote tu. Haya.
Cheza nayo kesi hiyo picha tuone anachora nini Ustaz Sharif. Hiyo ni nini hiyo? Huyu ndo anachora nini? Sungura. Uweza kutuchorea jini huyu. Mambo yake haya. Jini kama kawaida. Chris, umeipata fresh hiyo picha? Hebu zunguka kule bana, uipate vizuri. Tuone jamaa ala ustaz anachora nini hapa. Pro 24 sasa hivi tunaruka na nyinyi, tunaomba dakika moja mbili hivi.
Mimi nimekucholea kibwengo tu.
Huyo ni kibwengo huyo. Huyo ndo amekujia haraka haraka. Wewe na mara maisha yako, picha picha zako tunakutana na kazi kazi zako tunakutana nazo.
Haraka haraka.
Alo ustaz bwana, tunashukuru sana. Ama unaweza kutupigia dua hapo kwa sekunde kadhaa.
Dua inshallah Mwenyezi Mungu alete kheri katika taifa letu, ajalie TBC1, TBC FM izidi kupanda zaidi, ajalie kheri na baraka kwa viongozi wetu, ajalie uchaguzi mkuu uwe wa amani na salama, atukinge wa Tanzania na wana Afrika Mashariki na Kati na Ugonjwa huu wa corona.
Amen. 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 Amen.
Mwenyezi Mungu ajalie nchi yetu iwe ni nchi ya viwanda na maendeleo makubwa.
Amen.
Kwa utukufu na baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amen.
Watanzania tupendane, Watanzania tuwe wamoja, Watanzania tushikamane, tumpende rais wetu, tumpende waziri mkuu, tumpende makamu wa rais, tumpende rais wa Zanzibar.
Amen. Amen.
Na viongozi wote kwa ujumla, tumpende spika wa bunge na mahakimu wetu.
Amen.
Na jeshi letu la polisi, Mwenyezi Mungu alipe nguvu kwa sababu linafanya kazi kubwa. Alhamdulillah, na kipindi hiki kizidi kwenda kuwa mbali zaidi.
Amen.
Amin.
Wanakupata vipi vile Instagram?
Instagram Sheikh Sharifu Majini inshallah. Sheikh underscore Sharifu underscore Majini inshallah.
Okay.
Naam.
Sawa. Wewe unampenda sana Alikiba eh?
Alikiba nampenda, lakini pia Sumali ukimpata yule salatu wassalamu alayka ya Rasulullah, kheri pia. Kama hayupo basi niwekee Alikiba huyo.
Wimbo wake ule.
Niwekee Dodo inshallah.
Dodo. Sasa Fajiri. Tunatafuta Dodo hapa.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.